Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambapo tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na mashine ya kazi inayotua Yanga ina balaa ndani ya uwanja, wakati taarifa nyingine ni kuelekea mchezo kati klabu ya Young Africans dhidi ya Mwadui, ambapo Yanga kwa siku ya leo itakuwa ugenini kucheza mchezo wake wa raundi ya 15 dhidi ya klabu ya Mwadui FC, ambapo Yanga iliweza kutoa ahadi kwamba wataweza kushinda michezo yao mitatu iliweza kusalia kukamilisha ratiba ya mzunguko wa kwanza ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo kwa sasa hivi Yanga ndo vinara ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo wameweza kucheza michezo 14 na wameweza kushinda michezo yote, ambapo wameweza kushinda michezo 10 na kuweza kutoa sare michezo minne. Basi niweze kukumbusha tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Na moja kwa moja tuweze kujikita kunako nyuga za kimichezo tukitazama taarifa hizi mbili. Moja ni mashine ya kazi ambayo inaweza kutua Yanga, na taarifa nyingine ni kuhusiana na mchezo wa leo kati ya Mwadui FC dhidi ya Yanga. Imeelezwa kuwa nyota wa zamani wa kikosi cha Yanga ambaye kwa sasa maisha yake ya soka yapo zake ndani ya Kagera Sugar, hapa namzungumzia David Luhende. Jina lake linapigiwa hesabu na mabosi wake wa zamani ili waweze kumrejesha kundini. Luhende amekuwa bora ndani ya Kagera Sugar chini ya Mecky Maxime akiwa ni beki kisiki chaguo namba moja ndani ya timu hiyo. Msimu uliopita wa 2019 2020 jina lake lilikuwa ndani ya tatu bora ya mabeki bora wa ligi kuu bara. Aliweka rekodi ya kucheza jumla ya michezo 38, aliyeyusha dakika zote 90 na kumfanya aweze kutumia jumla ya dakika 3420. Msimu huu wa 2020 2021 ameweza kuyeyusha dakika zote 90 kwenye mechi 14 na kumfanya aweze kutumia jumla ya dakika 1260 akihusika kwenye mabao manne kati ya mabao 12, ametoa pasi tatu na kuweza kufunga bao moja pekee hadi sasa. Kocha wa Yanga Cedric Kaze amesema kuwa kuhusu usajili ni mpaka pale atakapomaliza mzunguko wa kwanza atajua ni nini anahitaji ndani ya kikosi hicho cha Young Africans chenye makazi yake kunako maeneo ya Twiga na Jangwani. Tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na tetesi za usajili, tuweze kutazama taarifa nyingine ambapo taarifa zinaeleza ya kwamba Yanga yawania rekodi ugenini. Vinara wa ligi soka Tanzania Bara Yanga leo wanashuka dimbani kuivaa Mwadui katika mchezo utakaochezwa kunako uwanja wa Kambarage pale Shinyanga. Msimu uliopita Yanga ilivuna pointi 4 kwa Mwadui baada ya mchezo ugenini kushinda bao 1-0 na wa nyumbani kuweza kupata sare ya bao 1-1. Timu hizo zinakutana zikiwa katika viwango tofauti. Yanga inashika nafasi ya kwanza kwa pointi 34 baada ya kuweza kucheza michezo 14 na kati ya hiyo ikaweza kushinda michezo 10 na kuweza kutoa sare michezo minne ikiwa haijapoteza mchezo hadi sasa. Yanga imekuwa katika ubora wa hali ya juu ikionyesha wazi kuwa haitaki mchezo kwenye mbio za ubingwa baada ya kukosa taji msimu mitatu mfululizo. Ina kikosi kizuri kinachojituma kuanzia kwenye safu ya ulinzi iliyofungwa mabao matano tu hadi sasa, huku safu ya ushambuliaji ingawa hawafungi mabao mengi, ila wamekuwa wakipambana kama sio kuondoka na pointi tatu basi angalau pointi moja. Yanga imekuwa na rekodi nzuri ya mechi za ugenini ambapo katika michezo karibu sita waliocheza msimu huu hawajapoteza zaidi ya kutoka suluhu moja dhidi ya Gwambina FC. Mwadui iko katika wakati mgumu kwa kushindwa kufanya vizuri ambapo baadhi ya mechi zake zilizopita iliweza kushika nafasi ya pili kutoka mwisho ikicheza michezo 14 ikishinda michezo mitatu, imeweza kutoa sare na kupoteza michezo 10 ikiwa na jumla ya pointi 10 kibindoni. Ni timu itakayocheza kwa presha kuhitaji matokeo mazuri ili kujiondoa hatarini. Mchezo hautakuwa rahisi kwa kila mmoja. Yanga Ni muhimu pia kwao kushinda kujiimarisha kileleni, kwani wakipoteza au kupata sare watajiweka kwenye presha zaidi kutokana na kasi ya wapinzani wake, hasa Simba anayekuja kwa kasi. Kocha wa Yanga Mrundi Cedric Kaze alisema wao hawaangalii msimamo wa ligi, wanachotaka ni kupata pointi 3 kwa kila mchezo. Nikimnukuu alisema kwamba Mwadui iliwahi kuwafunga Simba katika mchezo wa ufunguzi. Tunajua hautakuwa mchezo rahisi kwetu, ila tumejiandaa vizuri kwa kuzingatia na umuhimu wa mechi na lengo letu ni kupambana kupata pointi 3. Hayo ni maneno ya kocha wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze akisema kwamba Mwadui iliwahi kuiweza kuifunga Simba katika mchezo wa ufunguzi, lakini kwa upande wao watahakikisha wanapambana kuweza kupata pointi 3 uwanjani. Kwa upande wa kocha wa Mwadui Khalid Adam alisema kwamba Yanga haimuumizi kichwa, ameandaa wachezaji wake vizuri, anaamini watapata matokeo mazuri. Nikiendelea kumnukuu alisema kwamba ni kweli mwenendo wetu sio mzuri katika ligi, ila hatutakata tamaa, bado tupo, tumejipanga dhidi ya Yanga na ninaamini tutashinda.